Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Faith Selena. Seneta wa Narok Ledama Ole Kina amewataka waasi wa ODM kujiuzulu kutoka chama hicho. Mwandishi wetu Anet Barasa anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Katika taarifa yake mapema leo, seneta huyo alibainisha kuwa kujiuzulu ni jambo sahihi kwa kuwa sasa wameungana na wapinzani wao. Nikinukuu, "Natamani wangejitokeza na kujiuzulu nyadhifa zao na kutafuta mamlaka ya watu kupitia sura zao mpya." Mwisho wa nukuu. Baadhi ya wananchi pia wamesema kuwa ziara hizi za mara kwa mara za Ikulu za baadhi ya wabunge wa ODM waliotia saini agano na wananchi kupitia chama hicho cha ODM ni za kuchukiza sana.
Narudia nikisema kila mara anaingia pale State House kwenda kumwona rais ndio afanye maendeleo, sio hivyo.
I don't recommend kwamba wao waende kuona State House na kiongozi wao ni wa upinzani ndio Raila Odinga, hata aende na wao hawajafanya consultation kutoka kwa Raila. I am not for Raila, but I'm saying it is wrong for you to cross from one end to the other without consultation.
Haya yanajiri siku mbili baada ya Rais William Ruto kuwakaribisha baadhi ya wabunge wa ODM katika Ikulu. Wabunge hao ni pamoja na mbunge wa Lang'ata Felix Oduor almaarufu Jalango, Gideon Ochanda wa Bondo, Caroli Omondi wa Suba Kusini, Elisha Odhiambo wa Gem, Mark Nyamita wa Uriri, Paul Abuor wa Rongo na seneta wa Kisumu Tom Ojienda. Anet Barasa nikiripotia Mtazamo wa Dira.